Wananchi, lakini kero zile tutazitolea majibu tarehe 28 mwezi huu mwaka 2019, ambayo zinahitaji kuwasikiliza kwa kina na kuendelea kuzitatua. Lakini ziko kero nyingine ambazo zilijitokeza pale. Kuna mwananchi mmoja na mwenzake ambao waling'oa madirisha ya aluminium kule katika halmashauri ya Nsimbo. Aling'oa madirisha 11 ambayo yalikuwa yameezekwa kwenye hospitali yetu ile kituo cha afya cha Katumba. Yule muhusika mkewe alifika kuomba kwamba tumuondoe kwenye kesi, kitu ambacho hatuwezi kukubaliana nacho. Umeng'oa madirisha yetu, utashtakiwa na hela yako tutakulipa. Alikuwa anadai milioni 3, lakini fedha ambazo tumemlipa ni zaidi ya milioni 18. Kwa hiyo ilibakiza milioni 3, ilikuwa inahitaji uvumilivu tu, sio mpaka kwenda kung'oa madirisha pamoja na tiles. Lakini Mheshimiwa Rais, sisi kama mkoa wa Katavi kwenye masuala ya uwajibikaji tungeomba sana sasa hivi, kwa sababu brigedi kutokana na masuala ya ulinzi katika mipaka yetu, tunaomba sana kama itakupendeza tuwajibike na vikosi vya Tabora kuliko kule Ruvuma ambako ni mbali sana, brigade ya Songea ambayo tunaona kuna umbali mrefu kwenye masuala mbalimbali ya kulinda mipaka yetu. Mheshimiwa Rais, naomba nimalize kwa kusema mambo yafuatayo. Hospitali ya Tanganyika, niwapongeze sana watumishi wa wilaya hii, wamekuwa wakishiriki ujenzi wao wenyewe Jumamosi na Jumapili mpaka kufikisha hospitali iliyoko pale na kujenga kwa kiwango kile. Baada ya kusema hayo, nashukuru sana na wapongeza sana.